Eh,
Uko sawa?
na sauti.
Ongea na sauti.
Asante sana. Kwa majina naitwa Dennis Wanjala, CS wa Information, na mimi tuko kwa ile kikundi ya Morara kuweza kuhakikisha kwamba hii Kenya vijana wote wameungana na kuweza kuhakikisha kwa 2027 William Ruto tumetembeza yeye nyumbani mapema.
Sauti bwana.
Kitu yenye mimi nataka kusema ni hii. Nataka kwanza kukataza Mercy Tarus. Wewe na Kasmuel mumeungana na mmefanya kitu mzuri kuungana mkiwa wawili, lakini muende kabisa. Sisi hatutacheza mchezo yenyu na kalongo yenyu. Na kama Mercy Tarus, Kasmuel ameshindwa kukupea mimba, mimi nitakupea mimba ushindwe hata kuongea na ukae kwako.
Kutoka tuita Morara Kebaso.
Hatuwezi kukaa hapa ati wewe unaanza kutuambia ati Kenya ni Kenya si, ati sisi tusitumie Kenya ni home. Kwani sisi ni maforena? Sisi hapa ndio nyumbani, na hiyo ndio kitu tutatumia. Na by the way, nitakupea mimba na huyo mtoto mwenye utazaa umuite Morara Kebaso. Hatutafanya hiyo mchezo, my friend. Wewe sasa unakuja hapa unataka kuleta confusion kwa movement yenye movement iko sawa, na sisi kama vijana hatutaki kukua formless tena. Tulikuwa formless. Raila Odinga akatoka pande ile, alikuja spidi akijua vijana ni formless hawana kiongozi. Wacha niwaonyeshe. Akaweka mabroka wake kwa serikali. Saa hii mnaona Mbadi amekonda, amebaki mfupa, sababu shida zile ziko kwa ile treasury, Mungu ndiye anajua. Saa hii koti mtoshi, sijui sasa Gachagua ndiye anamsaidia koti avae, ndio haimutoshi saa hii.
Ana balance hesabu hii.
Na mimi nataka kuambia Kasmuel, upeleke ujinga yako mbali sana, tusikupate karibu na hii maneno ya Morara. Kasmuel usipatikane karibu, tukakupata Kasmuel utatupenda. Hatutaki mtu kuguza Morara Kebaso kuanzia leo, na sisi kama vijana tutasimama imara kuweza kuhakikisha kwamba tumetetea Morara mahali popote anaenda. Na nataka kushukuru watu wa Meru, sababu watu wa Meru walisimama kibete. MP wa Mbeere aliweza kufika huko akafikiria atafukuza Morara, aliona cha mtemakuni, ilibidi aende na aende kabisa, na hatutatishwa. Na niliambia Morara, siasa si kanisa, usitishwe na mtu, na hakuna pesa tunarudishia mtu. Hakuna mtu mwenye tuliingia kwa mfuko yake tukamwambia pe Morara pesa. Ulichukua simu yako ukataipu namba yake ukatuma pesa, vile unaona kazi ile Morara anafanya. Kumbavu wewe, wale mabloga wanaenda Twitter, wanaenda TikTok, wanaenda Facebook, wanasema Morara sijui ni broka, broka ya mama yako. Alikuja akalala na mama yako ndio akasema ati ni bro. Wewe wale wanasema ati Morara ni broka, utatuambia ni broka namna gani? Hakukuja kwako. Morara alikuwa na biashara yake, ako na Morara Furniture anafanya kazi, hakuwa ati niombaomba. Mnakuja hapa kusema ati yeye ana block watu. My friend, ndugu yangu Morara, sisi tuko kwa ground na tutasimama na wewe. Hakuna mtu anakutisha, hakuna. Na hata sisi tutachukua gari, tutaingia Eldoret na tuone mahali Kasmuel na Mercy Tarus ile kitu watafanya. Hakuna kitu hao wasichana watu wawili wanaweza kutufanyia sisi. Hakuna. In fact tutawaweka hostage. Sasa mtu kama Mercy Tarus anaishi kwa nyumba ya mabati, anakuja hapa kutuambia ujinga. Nyumba ya mabati imeshindwa kulipa, ameshindwa kulipa nyumba ya mabati ya 2000. 2000. Hata ungenipigia simu nikutumie. Ulipe nyumba, uache kudaiwa.
Wacha kusumbua Morara.
Unakuja hapo nasumbua Morara. My friend, enda kwanza udai ile deni ya shule ya Uasin Gishu ndio kuja hapo uanze kutusumbua. Usumbua, unakuja hapa kutusumbua na ukituangalia sisi tunakaa masikini. Sisi tunaishi nyumba ya 3 bedroom. Wewe bado uko kwa mabati unakuja kusumbua kiongozi wetu. Mimi nataka kuambia Morara, tafadhali ndugu yangu, sisi bado tunakutegemea. Tumekuwa formless kwa muda mrefu. Sasa hatutaki formless. Kiongozi yako, chama inaendelea kuwa registered, ofisi tuko nayo. Unakuja hapa kutuambia nini?
Saa hii ni kujitengeneza. Kama wewe ni kijana na unataka uongozi, sema tukupee mahali ushikilie. 2027 ikifika, sema kama unataka tukusupport na finance, uinuke kama kijana. Utafuata William Ruto, ufuate Raila kwa matako, utafika wapi? Na ODM ipeangi vijana ticket. UDA itapea vijana ticket. Kama una kwa account bilioni 50, my friend, unachoka bure. Vijana wote kujeni hapa, sisi ofisi yetu iko already. Sasa wewe kama bado una mangamanga ati William Ruto na William Ruto tunatembeza yeye nyumbani. Alafu Raila Odinga anaanguka AU, anakuja tunatembeza yeye anaenda kwa Mama Ida. Sasa wewe unaenda wapi? Mimi nataka kuambia vijana, tafadhali tuungane. Maneno ya ukabila ndio mimi sitaki kusikia. Na kuna huyu jamaa anajiitanga tusikuze mlima, Rigathi Gachagua. Unajua, I have never seen a useless person like this man. Mimi Riggy G, mimi nitakwambia tu ukweli. Riggy G, wachana na siasa ya ukabila. Hata saa hii kwa nini Rais William Ruto anapiga huyu jamaa? Anampiga huyu jamaa juu huyu jamaa ako tu na ground ya Wakikuyu. Saa hii hata akimuimpeach ataenda kukampeni wapi? Haezi enda Mombasa, ataongea Kikuyu Mombasa? Hawezi. Haezi enda Western, ataongea Western Kikuyu? Hawezi. Haezi enda Nyanza, ataongea Kikuyu? Hawezi. Sasa huyu jamaa is a tribal man. Na mimi nataka kuambia Riggy G, kama unataka kukua salama, tafadhali toa hiyo kitu yako kwa mdomo. Na mimi nataka kuambia Wakikuyu, msitumesi tafadhali. Nyinyi tu ndio mnaweza kutumesi. Mkianza hii story tena ati sijui mtu wetu mtu wetu, my friend, mtakula mbaya. Na sisi hatutaki hii siasa ya ukabila ati tena Mount Kenya wameanza kusema mtu wao mtu wao. Sisi hatutaki. Na wanatumianga Mount Kenya kudivide hii Kenya. Wanatumianga Wakikuyu. Tafadhali Wakikuyu, Rigathi Gachagua akikuja huko akianza kuongea Kikuyu, ambieni aongee Kiswahili. Mumwambie hamtaki kusikia Kikuyu, mnataka kusikia akiongea Kiswahili. Na kila mtu ata accommodate. Lakini akiendelea hivi, oh my God. Hata kabiashara kenyu watu watakuwa wananunua. Mimi nawaambia tu ukweli. Mimi nataka kuambia Rais William Ruto. Na kitu kingine nataka kuambia Rais William Ruto ako Haiti. William Ruto amehatarisha maisha ya mapolisi wetu kule Haiti. Imagine polisi wetu wanatumia AK-47. Wale majambazi wako huko bwana, wanatumia bunduki ile kubwa kubwa. Alafu rais ameuliza tu swali, equipment itafika lini? Na mapolisi wetu walienda huko saa hii wanamaliza mwaka. Mimi nataka kuambia rais, kama ulipewa pesa na US ukakula, tafadhali kuja tu clean, sababu we know William Ruto alikula pesa ya silaha kule Haiti. Sasa saa hii nimesikia tu polisi anauliza, imagine anauliza rais, na zile equipment zetu zitafika lini? Which means kuna mabunduki zenye ama polisi walikuwa wapewe wafanyie kazi na wajapata. Na rais amenyamaza tu hapa, kazi yake ni kutafuta Adani, vile ata invest kwa Adani, aweke ndege huko, Wakenya waendelee kuwa maslave ya Wahindi. Mimi nataka kuambia rais, and I want to tell even the United States of America, you told us very clean that our officers are coming to Haiti to put peace. You are going to bring all equipment that our officer deserve to put peace in Haiti. Now information is coming that our police officer do not have a good gun so that they can use it for bringing peace in Haiti. I want to tell the United States of America that as Kenyans, we are not going to allow our officers to die in the name of bringing Haiti, to bring peace in Haiti. You better bring all equipment and equip our police officer so that they are able to bring peace in Haiti. Maybe you give William Ruto money so that he can buy the equipment and give our police officers. But we know our president is corrupt. Please don't give William Ruto any money for our police officer in Haiti. Don't.
You want to endanger our police officers in Haiti. Please, we beg the United States of America, because house allowance of our police officer, they have been given 20,000, but they deserve to be given 100,000. Where is the problem between the president of Kenya, William Ruto, and the United States of America government? You have your embassy in Haiti. Now our police officers are the one guarding the embassy of United States in Haiti. Why? America have their own police officers. They should go and protect their embassy. We are not going to allow our police officers to be slaves of Americans. I have seen the Jamaica police. They have been arriving in Haiti. Use that police officers in Haiti to protect your embassy. But our police officer, we love them. Even although they beat us every day, they shoot us, but we love them, our sisters and our brothers. We will not allow anything bad to happen to those police officers. So this message goes to the government of United States that we need all equipment to equip our police officers in Haiti. Failure to that, the Kenyan citizen will bring a picket to the embassy of United States in Kenya to demand the protection of our police officers. We will not allow any second to hear that our one person from Kenya has been shot by gangs from Haiti. We will not allow, even a second, we will not allow. We cannot go to die to another foreign country. And their neighbors is United States. You want to tell us those people, they cannot manage to bring peace in Haiti? My friend, we will not allow that one. Na hapo nimetoka. Kitu nataka kusema ya mwisho, nataka kuambia Kimani Ichung'wah, wacha kutumiwa my friend. Wewe unatumiwa, unatumiwa. Moi alitumia akina nani kule zamani, alitumia wanasiasa akawatupa. Wengine walikufa kama umbwa. Wacha nikuambie Kimani Ichung'wah, unatumiwa na Ruto vibaya, na Ruto atakuacha kwa mataa. Hata wewe huyu Kimani Ichung'wah hata akikunia mafi yake akimwaga maji yesi fika Ruai. Ako busy anaambia Rais William Ruto ati shake off, shake off. Ati asheki sasa Riggy G, ati Riggy G aondolewe, aondolewe. My friend, wewe unatayarisha tu maisha yako bure. Hata Riggy G akiamua tu kukushughulikia, mimi ninakuambia Kimani Ichung'wah utamaliza 1 hour. Wachana na deputy president. Nyinyi mmemweka deputy president ati mpaka kwa WhatsApp ameondolewa, eti ajui hata diary inasema nini. Mimi nataka kuambia Kimani Ichung'wah, hata ukisimama kwa gorofa makojoo yako haiwezi fika chini. Riggy G akisimama kwa gorofa akikojoa, makojoo yake itafika mpaka kwa ground hapa chini. Sasa wewe uko busy unabishana na mtu mwenye uwezi mshinda. Mimi nataka kuambia Riggy G, uko tu na shida moja, toa ukabila kwa nini yako. Ukitoa hiyo utakuwa mtu muungwana, muungwana sana, muungwana. Lakini ukaendelea na hii upuzi yako ati ukikuja Marikiti unasimama. Imagine deputy president mzima anasimama pale Marikiti anaongea Kikuyu. Na wakulima huko ni wengi, kuna Waluhya, kuna Wajaluo, kuna Wakikuyu, kuna Warwanda, kuna Tanzania, kuna watu wengi. Anaongea Kikuyu. Na mimi sijaiona gavana Mkikuyu Nairobi. Wewe ushaona gavana Mkikuyu Nairobi yako? Na hata haikuwa. Kama hiyo ndio tabia, mimi nakwambia hakuna siku watashinda hii Nairobi gavana. Wakiendelea Riggy G ground yake labda aende Nyeri. Na huko Nyeri sisi tumeambia vijana hatutaki ukabila. So Riggy G atabaki tu yeye na bibi yake. Na mimi napenda bibi ya Riggy G sana.
Bibi ya Riggy G, kitu tu yenye Riggy G alipata na Mungu alimbariki nayo ni kuwa na bibi. Haki ya Mungu, bibi ya Riggy G ako na akili kushinda Riggy G. Ako na akili. Yaani mwanamke akisimama hivi akiongea, anaongea tu na wisdom. Sasa Riggy G akikuja kuingia kuongea anachafua kila kitu yenye bibi yake amesema. Na mimi nashindwanga, Mungu kweli anaonanga mbele. Mungu hawezi kukupea mkakuwa wajinga nyinyi wote. Lazima mmoja akuwe mwerevu. Mimi nikiwa mjinga kwa nyumba, bibi anaweza kuwa mwerevu. Sasa unaona Riggy G, bibi yake ni mwerevu. Lakini Riggy G, Riggy G hayuko bwana. Riggy G bado ako na hiyo tabia. Na mimi hata nilikuwa naomba usiku na mchana, first lady wa nchi angekuwa Riggy G. Angekuwa Dorcas. Dorcas ndiye angekuwa first lady. Lakini ule mwingine wameandamana na Ruto, wameenda Haiti. Sasa sijui ni maombi walikuwa wamepeleka Haiti. Wameenda huko Haiti, nilikuwa naona anaimbia maaskari wimbo.
Praise and worship.
Praise and worship. Ukiwa mkora, unakuanga mkora kwa jina la Mungu. Na Mungu sijui kwa nini Mungu hauange hao watu bwana. Mtu akikuja tu akisema kwa ukora na anatumia jina ya Mungu, Mungu tu anamuua. Sababu bwana, mimi hata nilikuanga ninafikiria bibi ya rais, first lady, ni mtu muungwana, anaongeanga na ndimi. Nikafikiria, oh, hii nchi sasa itapona. Sikuwa ninajua bwana ni utapeli. Yaani Ruto alitumia bibi yake kukuja kututapeli sisi. Wewe unaona mpaka bibi ya Ruto anakuja kusema amebadilisha maji ikakuwa wine. Wewe ulisikia wapi bwana? Maji. Ai, hata mimi niombe leo mpaka kesho siwezi badilisha maji ikakuwa wine. Na anasimama kwa kanisa anatoa ushuhuda. Anawaambia wale waumini, Bwana asifiwe. Mimi nilifunga na nikaomba nikabadilisha maji ikakuwa wine. Bwana, mwezi wa wana mkiwa wakora wawili, lazima Mungu akupee mtu mmoja akuwe mkweli. Lakini Mungu, mimi naombeanga sana first lady, namuombeanga sana Mungu amguze, aache uongo arudi kwa ukweli. Uongo tu awache arudi kwa ukweli, na Mungu ata rescue Rais William Ruto. Sasa William Ruto ataanza akifanya kitu inakuwa right, inakuwa right. Lakini bibi akikuacha, my friend, wewe mwanaume una making tu mistake, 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 mistake. Sasa mtu mwenye anaweza peana good advice kwa rais ni first lady peke yake, hakuna mtu mwingine. Sasa mimi namalizia hapo nikiambia Kasmuel wakiwa na Mercy Tarus kuwa mimi niko na mbegu ya kupea Mercy Tarus mimba, naende tutakuwa huko Eldoret mkutano tukiwa na Morara, mtoto mwenye utazaa tutamuita Morara Kebaso, ndio situletee ujinga ingine.
Morara Kebaso.
Na sisi tunaendelea kusema Kenya ni home, na kama wewe utaki endo tafute title yako, na hatutakubali hiyo title. Kenya ni home na tunaendelea na hiyo title. Asanteni sana. Kama mimi.